Habari ya uzima wako, na mimi naendelea vizuri na afya yako, na karibu tena katika vipindi mbali ambavyo tunaendelea navyo kila siku. Na leo nataka tuzungumzie mada ya msingi sana katika maisha ambayo inaitwa mbinu za utunzaji wa muda. Mbinu za utunzaji wa muda. Kati ya kitu ambacho ni rasilimali ambao watu wote tuko nayo sawa, maskini na tajiri, ni muda. Yaani rasilimali ambayo wewe unavyoitumia ndivyo itakavyoleta matokeo ya kila ambacho unakitaka. Katika maisha ni kwamba tumepewa uwanja mkubwa na shamba kubwa ambalo ni muda. Kwa hiyo unaruhusiwa kupanda chochote unachokihitaji ndani ya muda na kikakuletea matokeo ambayo yataendana na kile ambacho umekipanda. Sasa nataka nizungumze kwa huko, unakuta kuna mtu mwingine anasema kwamba mimi nashindwa kila siku, napoteza muda, na naamua leo nifanye kitu fulani lakini nashindwa, naahirisha mambo yangu vizuri, naahirisha mambo yangu kila siku, nakosa ni nakuta kila siku napoteza muda, kila siku napoteza muda, unajilaumu. Sasa nataka nikwambie kuna mbinu kadhaa ambazo zitaweza kusaidia wewe kutunza muda wako na kukuletea matokeo unaoyataka. Jambo la kwanza ambalo unapaswa kulielewa ni kwamba unapaswa kuweza kutengeneza malengo yanayoeleweka. Tengeneza malengo yanayoeleweka. Kwa Kiingereza nasema set clear goals. Kwa maana kwamba usipotengeneza malengo yanayoeleweka unajikuta unafanya chochote unachokifanya kwenye muda. Unaweza ukakuta umeanza asubuhi unaangalia movie mpaka jioni saa 12 unaangalia movie. Baada ya kufika jioni unapoenda kulala unashtuka, leo sijafanya chochote, nimeangalia tu movies na hazijakusaidia chochote zaidi kwamba umeongeza uchovu na ukalala na ukapitiliza pia. Sasa usipokuwa na malengo hayo ambayo yanaeleweka, unajikuta unafanya kila kitu ambacho hakipaswi. Lakini jambo la pili ambalo unaweza kusaidia kwenye matumizi yako mazuri ya muda ni kwamba unapaswa kuweka vipaumbele. Kuweka vipaumbele vya kazi ambazo unazifanya. Ni kweli unaweza kuwa na majukumu mengi au kazi nyingi kwa siku, labda unapaswa kusoma vitabu, unapaswa labda kwenda ofisini, unapaswa kufanya kuangalia mafundisho, unapaswa yani hivyo. Weka vipaumbele kwamba je, ni vitu gani vya msingi na unapaswa leo nivifanye hivi, hivi ni vya msingi, ni lazima leo nivifanye. Anza navyo kwanza vya msingi, uvikamilishe kwanza, afu unajikuta kwamba umetumia muda mwingi kwenye mambo ya msingi kuliko mambo ambayo sio ya msingi, na itakusaidia sana. Vile vitu ambavyo sio vya msingi unajikuta unatumia muda wake mchache sana, kwa sababu vitu vya msingi vimechukua muda wako karibia wote. Jambo la tatu ambalo usikuelewa ni kwamba tengeneza ratiba. Ni kweli umeshaweka vipaumbele, lakini lazima uwe na ratiba yako kwamba leo ratiba yangu ni nini. Katika hao mambo nimeweka vipaumbele, labda leo nitatoka ofisini, nikitoka ofisini nitaenda wapi? Kwa mfano ambao kama labda huna kazi, unaendelea kutafuta kazi, tengenezee ratiba. Leo nitasoma vitabu kuhusiana na biashara kwa sababu natamani wewe kuwa mfanya biashara. Unatamani pia leo unatamani pia kuweza kuanzisha biashara yako, labda unatamani kuonana na watu fulani, tengeneza yani, au vilivyo ni vipaumbele kwa siku hiyo. Lakini kuna vile ambavyo tunasema ratiba. Tengeneza ratiba yako sasa, kuanzia saa ngapi hadi saa ngapi nitafanya nini, kuanzia saa ngapi hadi saa ngapi nitafanya nini, kuanzia saa ngapi hadi saa ngapi nitafanya nini. Na inawezekana kabisa ukafanya mambo yako vizuri na unakuta umetunza muda wako vizuri sana, kwa sababu umetengeneza kitu ambacho kinaeleweka na ratiba yako ambayo inaeleweka na masaa yake na dakika zake na sekunde zake. Lakini jambo la nne ambalo unapaswa kuelewa ni kwamba uepuke sana kazi nyingi kwa wakati mmoja. Epuka sana multitasking. Kwa inabidi uepuke sana kazi nyingi kwa wakati mmoja. Yaani wewe huwezi kuwa mashine kwamba una muda huu unasoma, muda huo huo kwenye mtandao, muda huo huo unafanya kazi, muda huo huo, haiwezekani. Maana yake lazima uepuke kwamba unapofanya jambo fulani, lifanye jambo hilo liishe kwanza, alafu muda jambo lingine liishe tena, jambo lingine liishe tena, ili mradi ni mambo ya msingi ambayo unatamani kwa siku hiyo yafanye, na unajua kabisa atakuongezea thamani. Lakini jambo letu la mwisho, jambo la sita ambalo unapaswa, jambo la tano, unatakiwa kuepukana na vikwazo. Nikisema epuka na vikwazo, maana eliminate distraction. Vitu gani ambavyo vinakuzuia kila siku na unataka kupanga vitu ratiba yako vinazuia? Unajikuta kama ni movie inabidi uepukane na hizo movie. Kama ni marafiki ambao hawafai, epukana na hao marafiki hawafai. Kama ni kukaa karibu na mazingira yenye kelele, epukana na mazingira yenye kelele. Kama ni kukaa na mazingira ambao yatakusababisha wewe usome vizuri, labda usifanye kazi yako vizuri. Kama ni simu, weka simu yako mbali ili uweze kufanya mambo kwanza ya msingi, na pia uendelee na mambo ambayo ni ya msingi lakini yana faida ndogo kwako. Lakini jambo la sita unapaswa kuelewa ni kwamba kuna majukumu ambayo inabidi ufanye kwa niaba. Toa majukumu yako kwa niaba. Kama kuna wale watu ambao wanaweza kufanya jambo fulani kwa niaba, wape walifanye kwa niaba yako. Usifanye kila kitu wewe mwenyewe. Kama inawezekana una kazi nyingi ndio kwa siku na unatamani vizuri uzifanye kwa siku, lakini inawezekana ukazigawa kwa watu wengine, zigawe kwa watu wengine. Sio unahudhuria kikao wewe mwenyewe, umehudhuria su harusi wewe mwenyewe, umehudhuria su party fulani wewe mwenyewe. No, kama kuna vitu vinaweza kugawika kama hivyo parties, kuhudhuria vikao, unaweza ukavigawa ili uweze kukamilisha jambo lako la msingi. Na jambo la saba ni kwamba lazima uwe na muda fulani wa kupumzika.
Muda ambao ni wa kupumzika. Wewe sio mashine kwamba unaanza asubuhi mpaka jioni hujapumzika. Tafuta muda ambao unaona kabisa dakika 15 kabla ya kuendelea na kitu fulani. Dakika 15 tumia hivyo ili kuweza kufanya akili yako kuweza kurefresh na pia uweze kuendelea tena. Naamini katika hayo mambo saba au mbinu saba katika matumizi yako ya muda itakusaidia sana. Sasa sijajua unataka kuanza na matumizi ya aina gani ya muda au mbinu gani ambayo umeipenda na unaanza kuianza nayo ili uweze kuokoa muda wako mwingi ambao umepotea. Na niliwahi kuandika kwenye post yangu moja nikasema kwamba kati ya kitu ambacho unatakiwa kuelewa ni kwamba muda haukuamuli chochote, ila wewe ndo unaamua kitu cha kufanya kwenye muda, na muda upo kwa ajili ya kutoa matokeo ya kile ambacho umekifanya. Muda unazidi kwenda na muda haukusubiri wewe, na miaka inazidi kwenda, na usipofanya hicho kitu unajikuta utaandaa malalamiko ambayo sio ya lazima. Uwe na wakati mwema, na mimi nimejifunza. Asante sana. Bye bye.